Hakuna mtu ambaye hafahamu kesho tuna mchezo mgumu, tuna mchezo mkubwa dhidi ya Simba. Simba ni timu nzuri, wana wachezaji wazuri, kwenye msimamo wako nafasi nzuri. Lakini ukweli ni kwamba hii ni mechi ambayo sisi tunahitaji kama club, tunahitaji kwa sababu tunaamini itatusaidia kutuvusha kutoka hapa tulipo kwenda kwenye hatua nyingine. Umenielewa? So kama ni hivyo, wachezaji wenyewe wanajua ukubwa na umuhimu wa mchezo wa kesho. Benchi la ufundi vivyo hivyo wanajua ukubwa na umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa kila mmoja atahakikisha anajitoa kwa ajili ya kuhakikisha anaipigania nembo ya klabu ya Pamba Jiji. Na arudia, mechi ngumu, sisi kama sisi alama tatu za kesho tunazihitaji, ndio maana tukasema tutaheshimiana.
Tutaheshimiana imeonekana kufanya vizuri, ikiwa ni miongoni mwa maneno ya hamasa kuelekea kwenye mchezo huo. Ni namna gani wachezaji wameipokea hii?
Yeah, ukiangalia kuna video fulani tuliposti, wachezaji walipita pale wakasema. Sasa maana yake ni kwamba wameipokea very positive, kwamba hii ni kauli mbiu ambayo wenyewe inawahamasisha, yani kwamba unajua na wenyewe wachezaji siku na mdu wale wale, unajua zile kona wenyewe kuna namna fulani wanajisikia. Kwa hiyo kupitia hiyo tutaheshimiana, na wao wameivaa kwamba twende tukaoneshe jambo ili tuheshimiane. Kwa hiyo ndio maana kauli mbiu ile na yenyewe imekaa sawa sawa kwamba tutaheshimiana.
Teamwork ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatazamwa kwenye mchezo huu, lakini pia ubora wa mchezaji mmoja mmoja unatazamwa kwenye mchezo huu.
Yeah.
Bila shaka Pamba Jiji ni miongoni mwa timu ambazo wana wachezaji wana uwezo wa kuamua matokeo kupitia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Tunawazungumza wachezaji kama kina George. Labda umekuwa ukizungumza nao na kupiga nao story, lakini pia wamekuwa wakifuatilia yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwa namna gani inawaumiza kweli kweli kwenye nafasi waliopo na kukutana na Simba ambayo imekuwa na mdomo mwingi.
Ya kwanza, miongoni mwa sifa ya mchezaji mkubwa, ukiachilia mbali uwezo wa kucheza, kama ni mfungaji kufunga, kama sijui ni beki kuzuia, sifa kubwa ambayo inaonyesha kwamba huyu mchezaji ni mkubwa, si ndio? Kwanza ni performance, yani consistency ya performance. Alifanya mechi hii, amefanya mechi ijayo inayokuja na ijayo na ijayo. Huo ndio sifa ya kwanza mchezaji mkubwa, sio? Lakini nyingine ukiacha hiyo ya performance ni handling ya pressure. Yani hapo ndipo unajua mchezaji huyu ni mkubwa, mchezaji huyu sio mkubwa. Kwa hiyo mchezaji kama George Mpole anajua kwamba pressure ambayo ipo, namna ambavyo anazungumzwa, namna ambavyo watu walitegemea mpaka saizi nini kakifanya. Kwa hiyo hiyo kwake haiwezi kumsumbua. Aliwahi kukutana na pressure kama hiyo wakati kipindi anatafuta ufungaji bora. So sio vitu vigeni kwake. Tunao wachezaji ambao wameshapitia kwenye situation kama hizo. Kwa hiyo namna ambavyo wanaweza kuhandle hiyo situation ndio namna ambavyo wanaweza wakasema yes, hapa tuna wachezaji wakubwa ama sio wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hakuna excuse, yani tayari mchezaji wa ligi kuu ni mchezaji ambaye tunaamini ameshakomaa, ameshapevuka. Ikifikia hatua mtu akaanza kusema nashindwa kucheza kwa sababu nasema vibaya kwenye mitandao, nashindwa kucheza kwa sababu mashabiki wananitukana sana, huyo pia sio mchezaji mkubwa na hana hadhi ya kucheza kunako ligi kuu. Sifa kubwa nilizokuambia ni hizo mbili, consistency ya performance, lakini kingine ni namna ya kuhandle pressure, either kutoka kwa mashabiki, kwa viongozi, kwa benchi la ufundi au sehemu nyingine zozote. Kwa hiyo hiyo ndio sifa ya mchezaji mkubwa. Tunaamini kwa wachezaji waliopo kwenye timu yetu, hilo swala la pressure haliwezi kuwashinda na watafanya kulingana na maelekezo ya mwalimu Minziro kunako mchezo wa kesho.
Asilimia kubwa ya wapinzani ambao wanakwenda kukutana na timu fulani huwa wanaamini wanapokutana na timu, baadhi ya timu huwa zinawakamia. Imeonekana hii kupitia kauli ya msemaji wa Simba akisema kwamba nawaonya Pamba wakacheze mpira, mambo ya kuumizana umizana sisi hatutaki.
Yeah, of course kwanza nimekuwa surprise kuona hiyo kauli. Kidogo imenitia shaka kwa ninavyomfahamu mimi na alichosema, nimeshangaa kidogo. Huu ni mpira wa miguu. Mpira wa miguu, football, it's a game of physical contact. Lazima mgusane. Yaani kama hutaki kugusana, maana yake wakafanya shughuli nyingine, sio tena mpira wa miguu. Yaani kama kuna shughuli nyingine wanaweza wakaenda wakafanye. Lakini kama wako kwenye biashara ya mpira wa miguu na ni mchezaji wa mpira wa miguu, kugusana lazima. Kwa swala la kukamia nashangaa, yani sijui linatokea wapi. Kidogo nimekuwa surprise. Kwa hiyo ni aibu, hii ni aibu.
Wewe mwenyewe limekushangaza?
Yaani kusema hiyo habari ya mimi wachezaji wangu hii ni aibu. Yaani hata hivi tunavyolijadili, hata hiyo kuliuliza hivi ni kuendelea kuwashushia watu credit zao. Sio jambo la yani ni jambo la kushangaza. Wewe uliwahi kusikia dunia ipi? Yaani leo mtu yoyote akatoka akasema kesho tuna mechi, tunaomba Wachezaji wetu msiwarukie, tunaomba wachezaji wetu msiwakamie. Wewe uliwahi kusikia wapi?
Au wanajiwahi?
Hata mazoezi tu hapa yakiwekwa, sisi against sisi, watu sio kurukiana, watu mimi ni beki, huyu winga hatakiwi kupita kwa sababu akipita mimi nitaonekana mbovu. Kwa hiyo sio kukamiwa, ni mechi ya ushindani. Kwa hiyo kila mtu lazima akatoe kila ambacho yuko nacho. Na mechi ya kesho kwa aina ya timu kama yetu, ili tuweze kumaintain, cha kwanza ni utulivu wa akili kwa 100%, cha pili ni kutekeleza majukumu kwa 100%, na cha tatu ni kujitolea kwa 100%. Hivi vitatu vikifanyika, na naamini vitafanyika kesho, basi kuna mtu atatoka na machozi hapa kunako uwanja wa CCM Kirumba.
Mtu anaondoka
Yani hivyo vitatu nilivyokuambia vikifanyika kwa 100%. Sasa kuna nini? Kama mtu wa kufunga au watu wa kufunga wapo, watu wa kuzuia tunao. Ndio maana nikasema kesho tutaheshimiana. Mechi kesho ipo pale CCM Kirumba.
Labda wasilete timu.
Hawezi kuacha kuleta timu, wameshafika Mwanza, tumeshaona, tumewapokea. Kwa hiyo na uhakika kesho lazima tukutane kunako uwanja wa CCM Kirumba.
Labda miongoni mwa hilo watu wameenda mbali. Kwanza kabla tujafika hiyo hapo, bila shaka sasa hivi Pamba ni miongoni mwa timu ambazo zinajivunia udhamini wa miongoni mwa mabosi wenye pesa kweli kweli. GSM anaweka pesa yake pale, lakini pia PM wameweka pesa yao. Kwa hiyo hili pia linawatia nguvu kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Sisi tumepanda ligi kuu, si ndio? Sisi tuna shida na pesa. Si umeelewa? Mtu yoyote ambaye anahisi anaweza akatuletea pesa Pamba Jiji, sio tu GSM, yoyote ambaye anaweza akatuletea pesa, viongozi wetu wako pale, tunaye mlezi wetu wa timu Mheshimiwa Saidi Mtanda, lakini pia tunaye mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba, tunaye mwenyekiti wetu Biku Kotecha na viongozi wengine wa klabu yetu kina Ezekiel Ntibikea na wengine. Tunahitaji pesa. Kwa mtu yoyote, hata wewe Bwigane TV ukisema unaleta pesa, sisi tutakuvaa, sisi hatuna shida. Kwa hiyo sisi swala la tumemvaa nani, hatujamvaa nani, hata wao si wana bosi, aje sisi akija tutaweka. Tutaweka. Sisi tunatafuta hela. Kwa mtu yoyote ambaye ana hela akiweka, sisi wala hatuna shida. Lakini hakuna uhusiano wowote kati ya sisi kwamba kumvaa mdhamini wetu na labda tukicheza na timu ambayo inatudhamini na vitu vingine kama hivyo. Wala ndio maana sisi hatujadhaminiwa na timu. Yaani si umenielewa, ni umenielewa?
Wao wana wasiwasi, kuna kitu wanakiogopa, yani akilini mwao kama kuna jambo hili wanalihofia.
Wanaliogopa. Wasio waoga, tukutane uwanjani. Waache uoga, tukutane uwanjani kesho.
Wamefikia mbali, wengine wakizungumza pia hata mashabiki wakisema kwamba miongoni mwa mambo ambayo wanazungumza kwamba msiwakamie, kuna bonus kubwa imewekwa.
Sasa ndo nataka sasa hii hapa Bwigane ichukue vizuri hii iende kama ilivyo.
Sawa.
Miongoni mwa sifa ya timu kubwa za Tanzania, sijui umenielewa, wanapotaka kufanya jambo lao, wanapotaka kupata ushindi, ukiachilia mbali uwezo ambao wako nao, achilia mbali si mabenchi yao ya ufundi, kaeneo kengine ambako watu wengi waga hawakafikirii na kanazisaidia hizi timu kubwa ni mindset, kucheza na akili za wapinzani. Katika kaka eneo wamefanikiwa sana wakiwakuta dhaifu. Nitakupa mfano huu ambao umeniuliza mimi ili unielewe kwamba kwa nini nakwambia mindset huwaga inawasaidia. Umeona saizi hapa wanasema mmepewa milioni 40, sio mmepewa milioni 50, mmepewa milioni 60, si ndio? Wakati uhalisia sio tu milioni 40, hata shilingi 10 haipo. Sasa mkikuta viongozi ambao hamko smart, maana yake mimi si hela sina na mimi naamini hela haijaingia kama hivyo ambavyo nasema saizi. Naweza nikaanza kuhisi kwamba inawezekana meneja wangu kuna mzigo umeingia. Inawezekana mwenyekiti wa timu kuna mzigo umeingia. Inawezekana mlezi wetu kapokea hela alafu kanyamaza. Sijui kama unanielewa. Kwa hapo badala ya kuconcentrate na mechi, mnaanza kushikana nyie kwa nyie ndani na mnaacha kuaminiana tena kwamba bana kuna mzigo umeingia, kuna mzigo, nani kachukua hela, nani kachukua hela. Mnashindwa kuconcentrate na mechi. Unaweza ukashangaa hata wale wale ambao sasa wangeweza kuungana pamoja mfikie pahala, mnaanza hata kuungana na wapinzani kwamba hebu niambie hela amechukua nani? Sasa ili nikwambie, hebu njoo hapa tufanye hivi, mwambie mchezaji fulani aache. Hizo ni trick za timu kubwa. Kwa hiyo ni mindset hii. Kwa sisi huku hatuingie kwenye huu mtego. Hakuna hela iliyoingia kutoka kwa wapinzani, hakuna hela ambayo imeingia kutoka kwa timu yoyote. Tuna hela zetu tunatumia. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza Kiomoni Kibamba ndo anaendelea kuidhinisha mzigo wa timu unaendelea kama hivyo. Kwa hiyo hatuna hela yoyote ambayo tumepokea kwa watu wala ahadi kutoka kwa watu wengine. Kwa hiyo hii ni mindset tu inatengenezwa ili itutoe kwenye mchezo. Kwa hiyo sasa hiyo mpaka uwe una akili. Yaani mkiwa hamna akili, hiyo mpaka uwe na D mbili hapa. Yaani kama huna hizo D mbili huwezi kuelewa, unaingia kwenye mtego.
Mnaanza kushikana mashati, mambo yanakuwa magumu.
Labda zungumza na mashabiki wa Pamba, lakini sio mashabiki wa Pamba. Bila shaka kesho mtakuwa na mashabiki wengi hadi wa upande wa pili. Wateo hofu ya kwamba mpira una matokeo matatu. Mtu mzima kesho ataondoka ameacha alama tatu hapa.
Mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu ni mweledi. Mechi ni ngumu, lakini sisi kama Pamba Jiji tumejiandaa kwenda kuiheshimisha nembo na jezi ya klabu ya Pamba Jiji. Wachezaji wanajua namna ya kujitoa, viongozi wamefanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo kesho tunaenda kuipigania nembo ya Pamba Jiji. Hatuendi kwa ajili ya kumfurahisha mpinzani wala kumnyong'onyeza sijui ambaye tutacheza naye. Sisi tunaenda kwa maslahi yetu kwenye mchezo wa kesho kuitetea nembo na klabu ya Pamba Jiji. Kateni tiketi, tukutane kunako uwanja wa CCM Kirumba kesho Ijumaa, tutaheshimiana.
Heshima bila shaka inatengenezwa na miongoni mwa makocha bora wanalijua soka la Bongo,
Kataraia Majeshi, Baba Isaya, mwalimu wa mpira. Nimeongea naye mzee, kanithibitishia msemaji, mimi kwangu nimemaliza. Wachezaji acha wakafanye kazi yao, twende kesho tukaheshimiane kunako uwanja wa CCM Kirumba.
Asante sana.
Shukrani.